To our spiritual leaders, led by none other than the President of Ranen Conference, Pastor Beryl Ngore, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, waheshimiwa wote ambao wamekuja hapa, pamoja na waumini wote, hamjamboni. Hamjamboni tena wananchi wenzangu. Okay, I'll be very, very brief because I listened carefully to what the pastor preached here. The pastor talked about peace. The pastor talked about unity. And he talked about good brotherlyhood. Si namna hiyo? Na nataka niombe wenye wanapiga kelele huko nyuma watulie kidogo kidogo tu. Ikiwezekana nitasema kwa Kijaluo ili hiyo isiende kwa mtandao. O jodalawa, wabiro ka nikech kwe. Adwa nawach mano gi dhowa matin. Kendo useneno kaka gino osebedo very peaceful. Dong' kamano? Wabiro e kanisa. Okay, poleni, poleni. Poleni. Sasa inasikika? Okay. Wabiro e kanisa, onego wami kanisa ni luor makende. Kendo kaka uneno ka, donge uneno ka waduto wan gi kwe ya kutosha. Kendo rwako welo sawa sawa. To osekuodhna na achiel ariyo moko osebiro chien kamoro kanyo. Koro adwa wachoni niya, wawinjre uru, adwa wachoni niya, kibiro e budho ni ihero budho, konywa rito budho bed very, very peaceful. To kibiro e budho gi paro mar kethe jodalawa, to in kama rach idog dala, donge awach? Okay. Oh, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, on my behalf and on behalf of the people of Migori County, I really want to welcome you here and say a very, very big thank you hata kwa niaba ya hii kanisa. Unakumbuka vizuri, kuna wakati ulikuja na pastor amesema tayari ulitusaidia kuchanga kwa ile miradi ya radio na sasa inafanya. Asante sana na ubarikiwe. So umerudi tena na nataka nikukaribishe na kuhakikishia ya kwamba sisi kama watu wa Migori tuko watu ambao wanapenda amani, na umeona tayari, isipokuwa kuna wachache ambao wanaleta fujo na ni wachache kabisa. Leo hii ni kama hawako hapa, si namna hiyo? Wamebaki nyumbani. So feel free, feel free. Kwa niaba ya chama cha PDP, si mnajua mimi ndio party leader wa chama cha PDP? Yes. So PDP is the party that is practicing what the pastor preached here. It is talking about unity. It is talking about peace. And I want to assure you that the PDP fraternity will not cause chaos anywhere. We want to work together as brothers and sisters. And we don't want the bad name that has been given to the people of Migori to keep on being or spread. We don't want it. So I want to ask our spiritual leaders to keep on praying for us. Pastor Ngore, plus your team, keep on praying for us. Keep on praying for our leaders. Keep on praying even for our president, so that the legacy that he will be leaving to the people of Kenya is that one of peace and unity. Jodala donge awacho maber? Wadwa ni wadag e peace and unity. We don't want that life where we are being forced to do certain things against our free will. Hata kama ni kutafuta kura, sisi sote tunajua mwenye ako na mamlaka ya kutosha Ya kupigia MCA kura, kupigia MP kura, kupigia senator, governor, hata rais ni nani? Ni nyinyi wananchi. Na ndio mnasikia hiyo slogan yangu ya PDP inasema mamlaka kwa wananchi. Nyinyi ndio mtaamua. Na hata hizi vyama zingine, oh, I can see they will be forced to start singing my slogan, mamlaka kwa wananchi, mamlaka kwa wananchi. So that you are respected, isn't it? Yes. So I don't want to waste a lot of time here. I want to respect what the pastor had said. Tukitoka hapa tutatoka kwa utaratibu, tuende kule tupige siasa kidogo kidogo, na najua kwa kweli, najua hii haitakuwa safari ya mwisho ya His Excellency the Deputy President kukuja hapa, atarudi. So don't feel being left out. Today he came to the church, tomorrow you'll be coming for another function. And Your Excellency, mimi nimesema, wacha nirudie hiyo. Nimesema you are free to walk here. We don't want to balkanize the country. We don't want to be isolated. There was a time I brought the president. Nikatwangwa, nikapigwa, eh? Nikapata aibu kule Migori. They called me all sorts of names. Oh, huyu ni wa Jubilee, huyu ni wa nini, huyu. Na sasa wenye wameingia ndani na ndani kabisa ni wenye walikuwa wananitwanga na hawajaniambia ile makosa ambayo nilifanya wakati huo. Ni aibu sana. So we don't want to repeat that same mistake. The Bible tells us that leaders are chosen by God. They are not imposed by human beings. Hata mimi nikijitangaza hata mara milioni 1 ati nataka kuwa rais, nataka kuwa rais, na Mungu bado amekataa, nitakuwa. Lakini naomba nyinyi mnipigie kura. Okay, sasa karibu, Your Excellency, utuhutubia. Karibu.